Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuendeleze mjadala kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka huu, na hapo awali nikakuweza kukueleza kwamba ni bajeti ambayo imeweza kupokea hisia tofauti tofauti. Pia tumeweza kupata hisia hapa studioni kutoka kwa wageni wangu ambao walishafika kuweza kunisaidia tu kuzamia swala zima la makadirio ya bajeti. Hivyo basi tuendelee na mjadala kwa takriban dakika 15 hivi ambazo zimesalia, tuweze kurejea pia kutujue ndani zaidi kuhusiana na makadirio ya bajeti. Lakini nirejee kwako Bwana Victor. Wewe ukiwa pia mtaalamu wa masuala ya biashara, na ingehitaji ugusie masuala pia kuhusiana na ujio wa serikali ya broad based na pia kuhusiana ambapo inafungamana na bajeti ya sasa, maana tuliweza kumuona Bwana Mbadi akiweza kuzungumzia swala hilo hapo jana.
I think kitu cha muhimu ukiangalia Kenya ama hii nchi yetu ni a majority ya wale watu ambao wako Kenya ni vijana. Na ukiangalia ile statistics inakuambia kuwa ile namba ambayo vijana ambao wanaingia katika ile labor market ni wengi na hawapati ile either kupata ile nafasi ya kupata kazi ama hawapati njia ya kupata ajira. Na kitu ambayo kwa maoni yangu ambayo italeta amani si ile broad based government ya watu wawili kuja kushikana kuhakikisha kuwa kuna amani. Amani maybe iko kwao, lakini amani kwa wananchi haitakuwa mpaka saa zile, na unapata, ndio maana unapata vijana kila siku watapiga makelele. Kwa sababu gani? Hawana ile matumaini, na wakiangalia kuna ile hopelessness, na wakiangalia leadership haoni suluhisho. So mi Kenya nafikiria ni kuwa for us to have lasting peace na ni kuhakikisha kuwa tunasikiza vijana, tunahakikisha tunawekeza pesa kuhakikisha kuwa vijana wanapata ajira ama wanaweza kufanya biashara zao. So maybe tukisonga mbele, serikali iseme kwa kina vile watateremsha gharama ya kuanzisha na kufanya biashara nchini Kenya, whether ni biashara ni vijana wako kwa creative sector, whether ni wavumbuzi, whether kwa sekta ya kilimo, as long as hiyo haitakuwa addressed kuhakikisha kuwa there is an equal opportunity ya kijana kuanzisha kazi, whether ako Baringo, whether ako Mombasa, whether ako Nairobi ama Turkana, ni bidii yake ndio imsaidie. Na hiyo level playing field na level ground ndio ile kilio ambayo kwa maoni yangu naona vijana wanaitisha.
Na kutokana na hicho kilio tuliweza pia kuona Wakenya hawakutaka kujua sasa kile ambacho kinaendelea. Labda unaona ni kwa nini pia Wakenya wako so much interested na hii bajeti kwa sekunde 30?
Nikiamka kama hata mzazi naamka kutafuta pesa ili nilipe kodi ya nyumba, nilipe school fees na vitu kama hizo. Kama unisaidii kutafuta pesa, inamaanisha unaniharibia wakati. Ndio maana unapata ile hakuna mtu akona haja kwa kusikia na kuniharibia wakati na sioni pesa ikiingia mfukoni.
Tutatumia sasa dakika 3 kwa kila mmoja achukue sekunde 30 kuweza kutupa usia wake wa mwisho kuhusiana na bajeti na labda kile ambacho angehitaji kuzungumzia kuhusiana na serikali. Nije kwako.
Nikimalizia ningependa kusema kuwa an empty stomach makes a lot of noise.
Kweli.
Kama hujashiba hata tumbo lenyewe wanapiga kelele. Kama Wakenya, most of us tuko na njaa na tungependa kuona kuwa serikali inafanya mikakati ama mambo kuhakikisha kuwa njaa yetu inapungua.
Naam.
So serikali, ingekuwa mimi katika serikali, hizi pesa ningehakikisha kuwa linafanya jambo la maana, creating employment, health ikuwe iko sawa, education ikuwe iko sawa. Niseme nini tena? Mtunze punda akutunze. Hatuogopi kulipa taxes. Kama kwa mfano katika hii bajeti tunaenda kulipa taxes about 3.3 trillion. Wakenya wanafaa walipe. Lakini swali ni wanalipa kutoka wapi?
Aha.
Wengi hawana kazi, wengi biashara zao zinafanyika vibaya, wengi hata niachie tu hapo.
Aha.
Tunapata hizi pesa wapi? Kwa kumalizia, tunataka tusherekee kina baba. Hii ni wiki ya kina baba. Father's Day ni this coming Sunday. Kina baba ndio wanatoza ushuru sana, kina baba ndio wanabeba familia nyingi. Hata tuambie kuwa tunawapenda kina baba walio hapa studioni na wale waliokuwa nje, baba yangu pia akiwemo, tunawapenda na Mungu awatie nguvu ili serikali inavyozidi kuwafinya, Mungu ako na nyinyi, awatie nguvu.
Naam. Watie. Sawa sawa.
Asante.
Njeri, kwa sekunde 30 tafadhali.
Mi ambacho naweza taka kutamatisha nacho ni kwamba hii serikali inafaa iangazie the productive sectors, kwa sababu tumeona budget imewekwa kwenye non-productive sectors. Kwa hivyo ndio waweze kuchukua hiyo ushuru, waweze kufanya lingine lolote ambalo wanataka kufanya, lazima waweke hiyo bajeti ikuwe on productive sectors na wahakikishe kwamba mwananchi wa kawaida anapata pesa mfukoni ili waweze kutoa ushuru.
Naam.
Nikimalizia naweza sema pia mimi ni Gen Z na ninasema Gen Z wachukue ofisi ndio tusikuwe tuna ama viti za kuchaguliwa, ili tusikuwe tu tunaenda kwenye streets na hakuna suluhisho tunapata.
Aha.
Tukiwa ndani ya serikali tutaweka hizi the kind of strategies that we want this country to have.
Okay.
Na kwa hilo mimi nitawania kiti ya Murang'a as Murang'a Women Rep come 2027. Asanteni.
Tunakutakia kila la heri.
Thank you.
Bwana Evans, tupe kauli yako ya mwisho tafadhali kwa sekunde 30.
Naam, sisi kama wananchi hatuna shida ya kulipa ushuru lakini ushuru yenyewe lazima iende itekeleze ile wajibu ambao umepewa.
Ehe.
Na kama serikali inatusikiza leo hii, tungependa kusema ya kwamba kilimo kinaleta 60% ya ile pesa ambayo tuko nayo katika ile bajeti ambayo tunaangazia. Serikali iweke pesa pale.
Aha.
Serikali ichukue pesa tena iweke katika ile kitu ambayo tunaitwa energy and transport.
Aha.
Pesa nyingi na ambazo zinatolewa na wananchi kulipa ushuru zitatoka pale.
Aha.
Na tena jambo la mwisho kabla labda nipatie mwenzangu nafasi ni kwamba ningependa kutuma rambirambi zangu kwa kijana mwenzangu anatoka kule Homa Bay County mahali ambapo ninatoka, Albert Ojwang, na tuko pamoja katika janga hili. Mimi pia nawania kiti cha ubunge Kasarani, ili tuweze kuleta haya mabadiliko ambayo tunaongelea hapa hewani pale katika serikali. Asante sana.
Aha, pia tunakutakia kila la heri.
Naam.
Bwana Jenzi, tueleze wasia wako wa mwisho sekunde 30 tafadhali.
Usia wangu wa mwisho ni kusema kwamba we are not against taxes na hatuogopi kulipa ushuru, we are just against unfair taxes.
Aha.
And I request from the government side, if you cannot be able to create job opportunities for us, it is better for you to give us an environment where we can do our own businesses. Kama ni online, mwache kututax hiyo 15%, na kama ni business zetu mupunguze tax. Na niambie idara ya ulinzi inaendelea kuongezewa pesa, niseme kwamba tuliona kwamba wao katika taifa la Kenya ndio lilikuwa na nambari kubwa kuitisha habari ya watu binafsi kutoka Meta. Tuseme kwamba vitu kama vile si vitu ambavyo wanafaa kufuatilia, kwa sababu kama mimi siku mbili zilizopita kuna mtu alinipigia akaniambia hii ni wiki ya kusherehekea kina baba na umejishindia jeneza. Sasa nilishangaa sana. So the government mnafaa mshughulikie vitu kama hizo. And to the family of Albert Onyango, we are very sorry for what happened na tunahuzunika sana, and we tell the government that is not how we'll solve our problems. We cannot discuss individuals, we should discuss issues. And if we do that, we will be able and will be good to go. Na niambia wananchi katika kaunti ya Nakuru, mimi ni mwaniaji kiti cha mwakilishi wadi ya Sirikwa katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni Francis Munderu, na naambia vijana wote Sirikwa ward kaunti ya Nakuru, naambia vijana wote tusiogope kuvai.
Serikwa.
Unajua kuna wale wanasema nyinyi hamna hela. Hela hazitatusaidia, lakini tukikuja na idea nzuri na jinsi tutasaidia hii nchi, tuonyeshe kile tulichokuwa tukikisema, we bring it into work.
Naam. Aha.
Asanteni sana.
Shukran sana na kila la heri Munderu.
Asante.
Hivyo basi watazamaji wangu, muda umetupa kisogo na tutakuwa tukimalizia hapo, tutatia tamati hapo, lakini nawapa shukran zangu kwa kuweza kuitikia wito wa TV47. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, tumeweza kufika tamati mwa mjadala, lakini nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi. Ndani ya nyumba nimekuweko na Victor Otieno ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa VIFA, ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya biashara ndogo ndogo. Pia nimekuwa na Kelly Watima, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Pia nimekuwa na Evans Onyango ambaye ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi, Njeri Maina pia ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi, na pia tuna Francis Munderu alisema yeye ni mwanachama ama mmoja wa Gen Z ambao wametusaidia kudadavua masuala ya bajeti au makadirio ya bajeti ya mwaka huu. Hivyo basi ninawapa shukrani zote wale ambao wameweza kufika hapa na wale ambao wameweza kufanikisha mjadala huo. Lakini mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maana nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi.